Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji unaendelea kutufuatilia mahali hapa katika chaneli hii ya Mwalimu Isaya Benson. Na mimi mwenyewe ndio mwalimu mwenyewe, kwa majina yangu naitwa Isaya Benson. Tutakuwa tunaangalia na kudili na maswali ambayo ndugu zetu wanakuwa wameyauliza, hasa kuhusiana na mambo kadha wa kadha, mambo ya kiroho. Ndio maana ndo maswali tunakuwa tunadili nayo. Na leo hii tuna swali moja hapa, ndugu yetu ameuliza swali zuri sana sana. Alisema, Shalom mwalimu, naitwa Esther Samuel. Mimi nauliza swali langu. Kwa mfano, ndugu yangu amefariki na hakufa nyumbani, akawa amezikwa sehemu tofauti na nyumbani. Je, tukitaka kuhamisha ule udongo tukauzike nyumbani, itakuwa ni ibada ya mizimu? Naomba jibu mwalimu, maana mchungaji wangu aliniambia ni ibada ya mizimu. Kile kitendo cha kuhamisha udongo, utasema kuhamisha kaburi la ndugu yao, ili sasa, maana unakuta katika kwenda huku na kule, ndugu yao ameenda amefia sehemu nyingine. Sasa je, kile kitendo cha kusema kuwa no, ngoja tuchukue udongo tuupeleke tukauzike nyumbani, tuchimbie kaburi ambapo tutakuwa tunauona ule udongo tukiamini ndugu yetu ndio amelala hapa, je, itakuwa ni ibada ya mizimu? Kwa sababu mchungaji wake amemwambia kuwa hiyo itakuwa ni ibada ya mizimu. Ndio maana amelituma hili swali hapa ili liweze kujibiwa. Asante sana kwanza ndugu yetu Esther Samuel uli kutokea Arusha, Tanzania. Tunakushukuru sana kwa swali hili, kwa sababu ni swali ambalo limekuwa pia likiwasumbua watu wengi, vichwa vyao wamekuwa wakisumbuka kwa sababu ya mafundisho ambayo wamekuwa wakiyasikia kwa namna hii. Na nianze kulijibu kusema itakuwa ni ibada ya mizimu kama ikiwekewa dhana ya ibada. Yaani endapo watu wataanza kuabudu makaburini, hapo ndiyo itakuwa ibada ya mizimu. Naomba niseme hivyo. Yaani kuhamisha udongo wa kaburi la ndugu zenu au ndugu yenu, kama mchungaji amekuambia hii ni ibada ya mizimu, kitendo cha kuhamisha udongo kwa sababu labda amefia mbali, kuna watu wakuta wameenda kutafuta maisha, labda ameenda huko kwenye migodi, ameenda migodini kwenda kutafuta maisha, bahati mbaya akapatwa na umauti kule na wakaamua kumzika kule. Sasa ndugu wamekuja wanahamisha ule udongo waupeleke nyumbani. Huyu mtu ameambiwa na mchungaji hiyo itakuwa ni ibada ya mizimu. Ndio maana nikasema itakuwa ni ibada ya mizimu endapo itawekewa dhana ya ibada, ikiwekewa dhana ya ibada. Lakini swala la kuhamisha udongo, je, kimaandiko liko namna gani? Kimaandiko kabisa, na tutaenda kuangalia katika Biblia kwa sababu mimi nataka tujifunze mambo mengi kutokana na maandiko yanavyosema. Hili swala la kuhamisha udongo au kuhamisha mifupa halikuanza leo. Ndio maana nikasema kama likiwekewa dhana ya ibada, hilo ni jambo baya. Lakini kama ni kuhamisha tudongo wa ndugu zenu, basi halina shida, kwa sababu unaona hapa tutaona kisa kimoja, kwa sababu tunakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wako Misri utumwani, wamekaa kule miaka mingi, lakini tutamwangalia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu tutamwangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 24 mpaka 26. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 24 mpaka 26. Hapa inatuonyesha wakati Yusufu amekaribia siku zake za kuishi hapa duniani, kuondoka. Wakati anaondoka duniani kuna kitu alikiongea. Naomba hapa nikusomee. Inasema, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka. Atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahim na Isaka na Yakobo. 25 inasema, Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa wakamtia katika sanduku huko Misri. Nafikiri unakumbuka Misri katika ustaarabu wa dunia ndiyo nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na mummification technology au mummies technology. Yani hii ni teknolojia ya Maiti kwa muda mrefu ili zisiharibike, na ilikuwa ni katika taifa la Misri ambalo waliishi mababu zetu watu weusi. Lakini sio hii Misri ya hawa Waarabu, kwa sababu hawa Waarabu walikuja miaka ya 600 baada ya Roman Empire kuweza kutawala ulimwengu, na wakaingia mpaka hapo Misri. Walipofika Misri, basi wakapiga kila mtu hapo, alafu wakawachukua Waarabu wakawaleta hapo katika taifa la nini? Katika taifa la Misri. Hapa tunaongelea hii, tunaongelea kwa sababu upakwaji wa dawa na kuwekwa kwenye masanduku mpaka leo hii maarchaeologist pale Misri wao wanafanya hivyo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni miaka mingi. Yusufu sasa anaondoka duniani, anawaambia ndugu zake kuwa Bwana atakapowajilia huku kuja kuwatoa kwenye hii nchi ya utumwa, kwa sababu Biblia inasema alipoingia Farao asiyemjua Yusufu, kibano kikaanzia pale. Ndo Yusufu anawaambia wa ndugu zake kwamba Bwana atakapowajilia katika hii nchi na kuwatoa huku, manake mifupa yangu msiiache huku, mifupa yangu mtaipandisha mpaka ile nchi ya nini? Ile nchi ya ahadi. Nataka tuelewane vizuri hapa. Maana swala ni kuhamisha udongo wa ndugu zake, kwa sababu kutokana na swali ambalo ndugu yetu ameuliza, swala ni kuhamisha udongo wa kaburi ambapo amezikiwa na kwenda kuuzika ule udongo nyumbani, wakiamini kuwa ndugu yao sasa ndo atakuwa amelala hapa. Mchungaji akamwambia hii ni ibada ya mizimu. No, sio ibada ya mizimu. Kama ingekuwa ni ibada ya mizimu tungeanza hapa na nani? Na Yusufu. Lakini naomba nikusomee kitabu cha Kutoka sasa, wakati wanatoka wana wa Israeli, wakati wanatoka huko Misri, kutokana na kile ambacho tumekisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 50 pale, sura ya 50 mstari wa 24 mpaka 26, tunakuja kuona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 19, wakati wana wa Israeli wanatoka wapi? Wanatoka kule utumwani, hawakuiacha ile mifupa ya ndugu yao. Kitabu cha Kutoka 13:19 inasema, Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Umeona hapa, manake hii ni mifupa wanatoka nayo sasa wapi? Kutoka nayo huku Misri huku. Ndio maana Biblia inasema Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu, yani wanahama nayo waende wakazike katika nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi. Hapa hakukuwa na ibada ya mizimu, no. Walikuwa wanahamisha mifupa ya ndugu yao ili wakifika kule waende wakaizike katika kaburi ambalo alikuwa amewaapisha. Na walipofika wakaenda wakaizika ile mifupa, kwa sababu Musa tunajua aliishia njiani, hakufika. Aliyepokea kile kijiti alikuwa ni nani? Ni mtu anaitwa Yoshua. Yoshua sasa naye tunaona kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 32. Yoshua 24:32 anasema, na hiyo mifupa ya Yusufu ambayo wana wa Israeli walikuwa wameileta kutoka Misri, wakaizika huko Shekemu katika ile sehemu ya nchi Yakobo aliyoinunua kwa wana wa Hamori babaye Shekemu kwa vipande 100 vya fedha, nayo ikawa ni urithi wa wana wa Yusufu. Ni kitendo kile kile cha kuhamisha ile mifupa. Manake ndio wametoka nayo huku wamepeleka wapi? Kwenye ile nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani, ambako sasa walikuwa wameahidiwa. Kwa hapa hakukuwa na ibada ya mizimu, kwa sababu ndugu yao aliwaamuru akawaapisha kuwa Bwana atakapowatoa huku msiiache mifupa yangu katika taifa hili, mtaipandisha mpaka wapi? Mpaka kwenye nchi ambayo Bwana atawajia. Lakini pia vile vile kuna watu ambao huwa wanakuaga na dhana mbaya, hawawezi kujengea makaburi ya ndugu zao makaburi kwa sababu wameambiwa mkifanya hivyo ni ibada ya mizimu. Huo ni uongo, tena ni uongo potofu. Lazima kaburi la mpendwa wenu, kama ni mama, kama ni baba, kama ni mtoto, kama ni mjomba, ni babu, ni bibi, ni shangazi, mtu yeyote wa karibu yenu, kaburi mahali mlipo lichimba lazima uende ukalijengee, na mara kwa mara huo unaenda kulipalilia lile kaburi. Hiyo sio ibada. Ibada inageuka kuwa ibada ya mizimu pale mtu anapoenda kwanza kuiomba mizimu. Nafikiri mnakumbuka, mnajua hilo. Yaani kuna watu waga wanafanyaga ibada za mizimu, kwenda kuiomba mizimu. Yaani hawamuombi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, hapana, wanaenda kuomba kwenye makaburi. Maana yake hizo ni ibada za mizimu. Lakini je, kukumbuka makaburi, kuyapalilia ni ibada ya mizimu? Hapana. Biblia iko wazi kabisa hapa. Naomba nikusomee kitabu cha Nehemia Nehemia sura ya 2 mstari wa 3 na wa 5. Nehemia huyu anasema, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto, kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwambia Mungu wa mbinguni. Anasema nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda niuende mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Na Nehemia kweli alitoka kule akaenda Yerusalemu kwenda kujenga mji wa Yerusalemu. Swali, alikuwa anaabudu ibada za mizimu? No. Kuna tofauti kati ya kuabudu kwenye ibada za mizimu na kuweza kujengea makaburi ya wapendwa wako, au kuweza kuhamisha kaburi kutoka mahali fulani kwenda kuliweka mahali ambapo unaona hapa ndipo patakuwa ndio kaburi la nani? Kaburi la ndugu yangu. Kwa hiyo hiyo sio ibada ya mizimu. Kuhamisha udongo, kuhamisha sijui mifupa, kuhamisha kaburi sio ibada ya mizimu, hapana. Ni namna ya kuwaenzi wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ukikutana na mchungaji akakwambia kwenda kupalilia kaburi ya ndugu yako ni ibada ya mizimu, ukikutana na mchungaji akakwambia kujengea kaburi la ndugu zako ni ibada ya mizimu, ukikutana na mtumishi akikwambia kuwa kuhamisha udongo kwenda kuzika mahali pengine ni ibada ya mizimu, hiyo sio kweli, na hapo atakuwa amekudanganya. Inageuka kuwa ibada ya mizimu kama huyu mtu ataenda kuabudu pale kwenye lile kaburi kumwomba marehemu aliyekufa kuwa ampe zile haja za moyo wake. Hapo ndio itageuka kuwa ibada ya mizimu. Kwa hiyo nikushukuru sana uliouliza hili swali, ninaamini kabisa limetupa uelewa mzuri sana, limetupa uelewa vizuri sana. Kwa hiyo ninawashukuruni sana sana ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kutokana na maswali ambayo ndugu zetu wanayauliza. Ninawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Amina.